NCCR Mageuzi Tanzania Bara, Leticia Mosore amelalamikia hatua ya kusimamishwa kwake kwa madai ya kupanga mbinu mbalimbali za kukidhoofisha chama hicho, tuhuma ambazo amezikana kwa madai kuwa ameonewa. Katika mkutano wake na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, makamu mwenyekiti huyo amedai kuwa hatambui mkutano uliomsimamisha na kwamba haupo katika taratibu za katiba ya chama hicho, akisisitiza kuwa ni mbinu ya kumhujumu. Mwandishi wetu Grace Mfuko ametuandalia taarifa ifuatayo.
Kwa mujibu wa makamu mwenyekiti huyo aliyesimamishwa, anadai kikao kilichoketi Septemba 22 mwaka huu hakikuwa kikao halali kwa mujibu wa katiba ya chama, lakini kilikuwa kikao halali cha kutathmini uchaguzi mkuu ambao alidai kuwa NCCR Mageuzi wanashiriki kinyonge kwa mwamvuli wa Ukawa. Leticia ameongeza kuwa hata kama kingekuwa ni kikao halali, bado kimekiuka haki na misingi ya binadamu ya kupewa muda wa kujitetea kwa maandishi kwa kupewa wiki 2, jambo ambalo halikufanyika.
Sina imani na kamati ya nidhamu na maadili ya NCCR Mageuzi kwa sababu zifuatazo. Kwanza, kamati imeundwa na mwenyekiti mwenyewe ndugu Mbatia. Mwenyekiti wa kamati ya nidhamu ni kaka yake ndugu Thomas Nguma. Katibu wa kamati hiyo ni shemeji yake ndugu Tibajendera. Mjumbe mwingine wa kamati ni shemeji yake Dr. Kahangwa. Mjumbe mwingine wa kamati ni dada yake Ndera. Je, kamati kama hii itaweza kutenda haki kwa mtu mwingine zaidi ya Mbatia?
Anasema anatambua kuwa yeye bado ni mwanachama halali na anashikilia nafasi hiyo ya uongozi na kuendelea kumtuhumu Mbatia kuwa kikao kilichokaa kilijaa undugu.
Ya katiba na kanuni za chama cha NCCR Mageuzi, mimi Leticia Mosore mpaka sasa ni makamu mwenyekiti bara halali wa NCCR Mageuzi. Ninatambulika na katiba ya chama, nilichaguliwa na mkutano mkuu wa taifa na wadhifa wangu utakoma kuwa kiongozi kwa hiari.
NCCR Mageuzi kilimsimamisha makamu mwenyekiti huyo kwa tuhuma za kupanga njama chafu za kumdhuru mwenyekiti wake James Mbatia na kutengeneza ushahidi wa video na picha mnato na kuzisambaza. Star TV ilimtafuta Mbatia kwa njia ya simu ili kuzungumzia tuhuma hizo bila mafanikio, lakini baadaye ilimpata mmoja wa viongozi wa chama hicho aliyekataa kutajwa kwa madai kuwa si msemaji wa chama na kusema kuwa kwa mujibu wa katiba ya NCCR Mageuzi ibara ya 10 kifungu cha 3 na ibara ya 5 ya kanuni za nidhamu zinamtaka muhusika wa adhabu kama hakuridhika kukata rufaa badala ya kwenda kwenye vyombo vya habari. Akitangaza adhabu hiyo Oktoba 2, Mbatia alidai kuwa kamati kuu ya NCCR Mageuzi iliyokutana Septemba 22 mwaka huu iliamua kumsimamisha Mosore uongozi bila kumpa barua kwa kuwa uchunguzi ulikuwa unaendelea. Grace Semfuko, Star TV, Dar es Salaam.